صلى الله على محمد صلى الله على
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, katika kipindi kilichopita tuliweza kuangazia macho sharti za taklif. Kama tulivyosema kwamba mtu anapokuwa mukallaf kuna sharti ambazo zinajulikanwa kama ni sharti za taklifu. Katika sharti hizo tuliacha sharti moja, sharti ambayo tulisema kwamba kuna ikhtilaf katika sharti hizo, katika sharti hiyo ambayo nayo ilikuwa ni sharti ya Uislamu. Tabaan tukasema kwamba kuna baadhi wanasema kwamba miongoni mwa sharti za taklif, yani ili mtu iwe taklif kwake ni wajibu, ni lazima awe Muislamu, na wengine wanasema hapana, si wajibu. Ila kauli ya mashuhur ya wanawazuoni ni kwamba Uislamu si sharti katika sharti za taklif, bali mtu hata akiwa sio Muislamu, sheria za Mwenyezi Mungu zinamwendea mtu yule, na maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu ambayo ameyataka kwa waja wake mtu yule yanamuendea. Hiyo ndiyo kauli ambayo kwamba mashuhurul fuqaha wao wanaona kwamba kuzingatiwi Uislamu katika sharti za taklifu. Taban mashuhur miongoni mwa dalili ambazo wanazitoa ni aya ya Mwenyezi Mungu. Tunaporejea baadhi ya katika Qur'ani tunakuta kwamba aya ambazo zimekuwa zikileta taklif, zikiainisha taklifu, zile aya ni mutlaq na hakuna kaidi yoyote ya kwamba ni lazima wawe ni Waislamu tu, ambao si Waislamu inawatoa katika hukumu hizo. Miongoni mwazo ni aya ya Mwenyezi Mungu inayosema walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwamba unapokuja kuangalia aya hii walillahi ala nnas, ni kwamba ni aya ambayo ni mutlaq na hakuna kaidi yoyote ambayo inabainisha kwamba wanaokusudiwa hapa ni Waislamu tu. Hivyo mashuhur ya wanawazuoni ni kwamba Uislamu, al-Islam laisa min shuruti taklif, kwamba Uislamu si miongoni katika sharti za taklifu. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.